Drug trafficking hapo JKIA. Ukisikia JKIA unajua tu ni airport. Na naanza hapo kwa Ali Hassan Joho, wewe ndo drug dealer, wewe ndo king of drugs. Wewe ndo king of bangi hapa Kenya. Na wewe ndo umefanya hadi vijana wengi, watoto wengi wameacha shule. Na kuna mwenzako pia alikuwa kiongozi wa hapa Nairobi, lakini sikutaji leo. Si ati nakuogopa, kuna reason kwa nini sikutaji. Lakini Ali Hassan Joho, wewe ndo chairman, wewe ndo una supply bangi kila mahali. Ukiangalia kaunti ya Ali Hassan Joho ilikuwa inasoma mabilioni ya pesa, 3.2 billion. Hiyo yote imetoka kwa bangi peke yake. Bado hatujaenda kwa biashara zingine.
Order please, order. Umejua tunataka tukitoa point zingine, tusitoe point ambayo itakuletea shida.
Bwana Spika, wacha kuongea bwana.
Order, order please.
Bwana, kama Joho anauza bangi anauza.
Order.
Wewe hujui watu wanateseka kwa sababu ya bangi.
Mimi niko tu na swali. Order, order.
Niko na swali.
Mimi mwenyewe bangi imenipeleka mwana.
Tulia, tulia.
Wacha huo msichana ongee.
Uko na swali?
Niko na swali.
Unaona ataharibu hii bunge.
Au usidanganywe hiyo nimekuambia chini nyuma ya mic. Swali yangu Bwana Spika kwa memba anayezungumza, atuambie soko moja ya Ali Hassan Joho tafadhali.
Bwana Randere, hata kama ni president
Kim, tafadhali utatolewa hapa Lu.
Bwana Randere, huwezi nitishia.
Utatolewa hapa. Sikutishii.
Bwana Randere,
This is noise. This is noise. Ndio nakwambia this is noise.
Luke, sikia kitu umeambiwa kitu mara moja.
This is noise.
Na wewe
We tell you one. This is noise. Asante sana Bwana Spika. Spika, kuna allegations ambayo huenda kwa umati utaitengeneza na tutakushangilia, lakini utakapotoka hapa tukisikia sasa Yawa amefikishwa kotini, mimi swali moja tu kwake. Naunga mkono kile unachokisema kwa sababu ni maarifa yako na ujuzi yako. Naomba soko mbili na suppliers watatu wa Ali Hassan Joho ambao wanamsaidia katika biashara hii, ambapo kesho tutume polisi pale wakafunge hiyo soko. Asante sana Bwana Spika.
Mtu kuna swali pia? Haya, kuja.
Cheki hawa. Wachana na hiyo kitu ya Joho.
Ngoja tutajibu yote.
Wachana na hiyo kitu ya Joho.
Asante sana Mr. Speaker. Ningependa kuuliza mama mwenye uko floor.
Wachana na
Kwanza yeye anafanya biashara gani Mr. Speaker? Oh, number two,
Wewe mwenyewe
Mr. Speaker.
wewe utafungwa, unatoa ya dola wewe hata huna hata kitu.
Oh, atuambie Mr. Speaker, tusiache kudanganyana hapa. Mr. Speaker, Kenya kitu yoyote yenye inakupea pesa wewe uza. So ningependa kuuliza ndugu yangu, wewe kama yeye yawa, biashara gani yenye uko nayo yenye unaweza watu?
Haya, please, order please, order, order. Order, order.
Wewe unashikwa leo, unashikwa wewe. Wewe unashikwa.
Niko na swali.
Wewe lazima ushikwe wewe.
Niko na swali kwa Omosh 1 hour.
Lazima ushikwe.
Wacha niulize swali. You will not be muzzling people. There is a freedom of speech. Wacha watu waseme vitu ambao wanataka kusema. Hapa kuna hii country hii ni democratic country, watu wako na, sisi ndo tulianzisha hii bunge.
Korira konorira.
Watu wako na freedom of speech.
Yitange tamchanga mana ka umu.
Haya. Ime. Katika kiko.
Acha nijibu hizo maswali. Mimi unajua mimi siogopangi mtu.
Order please, order, order.
Wewe
Lu, mafunge
Omosh wana wameniuliza mimi nafanya kazi gani? Hiyo kazi mimi siwezi sema hapa. Mimi siuzangi bangi.
Ongea shida, ongea shida.
Na Ali Hassan Joho, wewe ni drug dealer na unajua drugs zikiuzwa hapa Kenya zinauzwanga chini ya maji.
Ongea shida, anonge giminyang'iso. Omosha anonge giminyang'iso bana.
Ni kitu wao watakangi watu wengine wajue. The same wanaharibu watoto wa shule na madrugs, na walimu hawajui na wazazi wao watoto hawajui. Kwa hivyo wewe kiongozi, enda ubadilishe hiyo tabia yako. Najua hiyo ndo main economic activity yako, hakuna kazi ingine unajua. Maneno wanasiasa kuuzia wananchi drugs, hiyo kitu iishe.
Wewe wacha nikwambie Omosh, ule umeenda shule?
Ukiangalia ndugu yako pale, ye pia drugs imemharibu.
Mara mingi unamkuta kule kwa fence anavuta yake, kwa sababu hana kitu ingine ya maana ya kufanya. Kwa hivyo wanasiasa, maneno ya kuuzia wananchi drugs hatutaki hiyo. Kiongozi unapaswa kuongoza wananchi kwa mfano mzuri. Kama huwezi tu rule vizuri, kama Ali Hassan Joho huwezi rule wana Mombasa vizuri, usituuzie bangi. Na najua after hapa mtanikujia, mkuje tu. Mi hakuna mtu mwenye naogopa. Kiongozi, chapa kazi yako vizuri na hakuna mtu mwenye atawapinga. Tuko upinzani kwa sababu ya ujinga yenyu na takataka yenyu wa kutosikiza ground. Wanasiasa, sikizeni wananchi. Ali Hassan Joho, badilisha hiyo tabia yako, na mko wengi na najua hadi watu wenyu wa mkono. Asanteni.